Mbali na Mungu. Haleluya! Tuko hapo tu tuonekane, tuko hapo tu muonekano, lakini ndani yetu mioyo yetu imeshamkataa Mungu kitambo. Bwana anatuangalia hivi, anasema nimeshakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tumika tu, lakini Mungu moyo wangu hauko na wewe. Unajua unatumika tu, utaimba tu tubarikiwe, lakini Mungu ameshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ando malete ngai mathaithe chao, ando malete ngai mathaithe chao. Tunakataa huyu Mungu tuabudu naye. Haleluya. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekusukia, mpendwa. Sauli aliambiwa akauwe Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyokuwa navyo, lakini alibakisha Agagi na vile vinono vinono. Yeye Sauli hakutii sauti ya Bwana alivyomwagiza, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekusukia. Weka mikono yako kwa ajili ya Yesu. Tumikia Mungu na moyo wako wote. Tumika kabisa ukisikia kwamba unatumikia Mungu. Alikufa kwa ajili yako, akateswa kwa ajili yako, lakini mchana wa leo kuna vitu viko ndani Mungu anasema anavisikia. Milio ambayo Mungu anasikia ni ya nini? Niliokolewa, lakini hii mambo ya masengenyo siwezi kuacha. Hiyo ndio Mungu anauliza mchana wa leo, hicho kilio nakisikia ni cha nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo milio naisikia ya masengenyo ni ya nini? Umeniambia umeacha kila kitu kwa ajili yangu. Unakaa hivi unasema wivu imejaa. Ukiwa pale ukiona huyu dada akiimba vizuri unasema anaimbanga nini huyu? Si ni kiburi tu inamsumbuanga. Hiyo kiu hiyo umeacha ya nini? Mungu anauliza ni ya nini hiyo? Maana kuna mlio na usikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anasikia ndani yetu akimpendezi na kinamfanya atukatae. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kilio Mungu anakisikia kinamfanya atukatae, kinafanya akatae huduma zetu. Tunafanya vitu ambavyo vimekauka kwa sababu hatuko connected na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Masengenyo kanisani, wivu, kila kitu, manunguniko zimejaa. Bwana anauliza kilio hicho ni cha nini? Si ukiondoa kilio hicho, ondoa hiyo sauti, nikutumie kama chombo. Haleluya. Tuondoe vitu ambavyo Bwana anavisikia ndani yetu. Wacha kubakisha vitu vinono vinono ndani yako. Ndugu yangu, kutii ni bora kuliko dhabihu. Mbona umebakisha vinono vinono moyoni mwako? Bwana anauliza vilio hivi ni vya nini? Mbona umebakisha chuki, masengenyo maishani mwako mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tutoe vitu ambavyo ndani yetu Bwana havimpendezi. Lazima tuondoe zote, lazima tuvute zote ndani yetu. Bwana apokee sifa na atumie kama vyombo. Bwana anataka chombo ambacho ni empty akitumie. Mwambie mwenzako Bwana anataka chombo empty ndio akijaze kile ambacho anataka. Lakini tunaenda mbele za Mungu tukiwa tumejaa. Haleluya. Unasema mimi ni chombo, Bwana nitumie, lakini akiangalia chombo kimejaa masengenyo, kimejaa wivu, kimejaa kiburi, anasema chombo gani? Anaondoka, anakuacha unabaki peke yako. Maana anataka chombo kilicho sawa akitumie. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana niko hapa nitumie. Sema Bwana niko hapa nitumie. Haha. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ana uhaba wa watu, akosi watu. Jamani,